Karibu sana katika sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Masilini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 17 tuliishia pale ambapo nilishtuka sana mara baada ya sauti ile kuniambia kwamba nilikuwa nimeingia kwenye mtandao wa majini. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 18. Katika hii dunia ambayo mnaishi nyinyi binadamu, ndiyo dunia hiyo hiyo pia ambayo viumbe visivyoonekana kama vile majini navyo vinaishi kujitafutia riziki. Wengine hujidhihirisha kwa wanadamu kwa mambo yao halisi au hata kwa maumbo ya kibinadamu wanapohitaji kitu fulani. Sauti ile ilizungumza na kuacha, na kisha kama kawaida ikaendelea kuunguruma. Kipindi unatafuta chumba na mwalimu mwenzako alipokupeleka sehemu ambayo alifikiri ni nyumba ya kawaida, kumbe haikuwa ni nyumba ya kawaida. Alikupeleka makaburini ambapo ndipo ulipopanga wewe. Alizungumza vile, na si mimi tu niliyeshtuka, hata mwalimu Mazibo pia naye alishtuka, akayatoa macho yake na kisha tukatamka neno makaburini kwa pamoja. Makaburini? Tulishtuka sana. Tulishtuka sana mara baada ya kusikia taarifa zile, na kisha sauti ile ikaweza kuendelea. Miaka mingi nyuma iliyopita kulikuwa na jini wa kiume ambaye alitokea kumpenda sana mwanadamu wa kike. Licha ya mahusiano yao kupingwa vikali sana na familia ya kijini, lakini mwishowe ikabidi ndoa ikubaliwe na ikabaki kuwa siri ya wanafamilia wa kijini kwamba ndugu yao ameoa binadamu. Ndoa iliweza kufungishwa duniani, na tangu pale wawili wale walikuwa wakiishi duniani, na mara chache sana walikuwa wanaenda nyumbani kwa mwanaume ambako ni huko mashariki ya mji wa Mtwara, na ni katika msitu wa maajabu sana uliopo ndani ya bahari ya Hindi unaokwenda kwa jina la msitu wa Gwizulu. Mara chache sana walikuwa wanaenda nyumbani kwa mwanaume bila hata mwanamke kujua. Mwanaume ndiye alikuwa ni jini, alimuoa mwanamke ambaye ni binadamu. Walikuwa wanaenda katika msitu wa Gwizulu ambako ndio nyumbani kwa mwanaume. Alikuwa anazungumza vile mganga. Alikuwa anazungumza vile mganga. Nilitetemeka sana mara baada ya kusikia jina la msitu ule ambao niliwahi kuingia na wala sikuona kabisa bahari. Iwaje niambiwe kwamba sifa kulikuwa na bahari, nikapata na bumbuazi, lakini sauti ikaendelea. Kigezo alichopewa jini yule ili aishi duniani na mkewe ambaye ni binadamu ilikuwa ni kuishi makaburini, ambapo ni lazima aishi na binadamu wengine mbali na mkewe ili siri ya yeye ni nani isifichuke, lakini kwa masharti maalum. Na ndio pale wewe ulipoenda kupanga na ukapewa masharti. Masharti yale yalikuwa ni lazima, kwa sababu kukiuka masharti yale kungeweza kuonyesha mazingira ya eneo lile ambapo hata mke wake yule jini hajui kwamba anaishi makaburini. Kufanya hivyo kungeweza kumtambulisha mwanamke yule kwamba mumewe ni jini ambaye hakuwahi kujua kwamba ni jini. Nyinyi ndio binadamu wa kwanza kupata taarifa hizi. Nywele zangu za mwili wote zilisimka sana. Nilihisi labda aliyekuwa anatupa taarifa zile ndiye yule babu mwenye nyumba ambaye nilikuwa nahadithiwa historia yake. Nilikuwa nahisi vile. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia vile, lakini sauti ikaendelea kuzungumza. Sasa turudi pale kwa mwanadada siwajibu. Ikanyamaza huku ikiwa na unguruma. Nami nilikuwa na shauku sana kufahamu ili kwa ajili nilimuona binti ule, halafu mganga niambie kwamba hakuwa yeye. Nilikuwa makini sana kuweza kusikiliza. Asili ya binadamu kaumbwa kumpenda binadamu mwenzie. Halikadhalika pia majini wameumbwa kupenda majini wenzie. Asili hii haiwezi kupotea, na ndiyo maana ulivyofika tu kwa yule mama alianza kukuonyesha mapenzi, japo wewe ni mdogo wake kabisa. Hii ni asili, binadamu kumpenda binadamu mwenzie. Hata kama anapewa mapenzi ya kweli kiasi gani na yule jini, lakini binadamu hatoacha asili yake. Yule mama alitokea kukupenda kweli. Alitokea kukupenda kweli yule mama, lakini usijojua ni kwamba mumewe alishagundua hilo. Na unakumbuka ile siku yule mama alivyoenda kukuonyesha kwa kutupa takataka kule msituni? Sauti ile ilitoa maelezo marefu na kisha ikanitupia swali. Nilikumbuka vyema siku ile, nikakubali kwamba nakumbuka. Nilikubali.
Sasa yule hakuwa mama, bali alikuwa ni mzee mwenyewe ambaye alishaanza kuona mienendo mibovu ya mke wake kwako. Kwa hivyo ile ilikuwa ni njia yake kuweza kukupoteza. Alizungumza vile, nikayatoa macho huku maneno yale yakinifanya nitetemeke kwa woga. Nilikuwa natetemeka sana. Nilikuwa natetemeka sana ile siku. Unakumbuka zile jumbe ulizokuwa ukizisoma kwenye simu ya yule mama? Nikatupiwa swali jingine na nikakiri kwamba ni kweli nakumbuka. Basi zile hazikuwa jumbe za kweli. Ilikuwa ni kiini macho tu cha kukufanya wewe usimpende yule mama kwa kumuona kwamba ni malaya. Ulimchukiza sana yule mzee mara baada ya kuona utupu wa mke wake alipoingia chumbani kwako. Kuna siku aliingia na kuhitaji kufanya uchafu na wewe, na ilikuwa ni siku aliyokuletea chakula. Hapo ndipo ugomvi ulipoanza. Alizungumza vile yule mganga. Maelezo hayo kwa kweli yalinichosha sana, nilikuwa na woga sana. Sauti ile iliendelea kuzungumza. Iliendelea kuzungumza, lakini nilikuwa nawaza sana. Kumbe ile kauli ya kwamba mke wa mtu sumu inamaanisha kwamba kuna wake za watu wengine ni majini. Lakini mimi kosa langu ni lipi? Nikawa najiwazia kimoyomoyo tu nikijilaumu kwa nini nilipangiwa mkoani Lindi katika ajira nilizokuwa nimeomba licha kwamba sikuchagua mkoa huo, lakini haikuweza kusaidia. Nikaendelea kumsikiliza yule bibi aliyekuwa anaendelea kutoa sauti ya kiume. Nikaendelea kumsikiliza. Mzee alikasirika sana, na ndio maana uliposikia milio ya paka, yule mama akaondoka akiwa amestaajabu sana. Mzee alikuwa amesharudi, na tangu siku ile hukumuona tena yule mama. Na hata asubuhi ulipoamka, kuna mtu alikupa simu ambayo yule mama ulimpa akaichaji jana yake. Yule mama alikuwa ameshapelekwa katika mji wa Ujini kwa sababu adhabu maalum kwa kosa la kukuonyesha utupu wake. Ilikuwa na wewe uwe mwisho wako siku ile ile, isipokuwa tu imani yako ndogo ulionayo kwa Mungu wako ndio imekuokoa, lakini bado unatafutwa. Na kuhusu huyu binti siwajibu, hakukupigia simu, isipokuwa ulikuwa ni mpango wa yule mzee ili akupeleke katika mji ule aliyokuonyesha, ambapo alikuambia kwamba ni kutupa takataka. Na hata siwajibu alivyokuja nyumbani kwako hakuwa yeye, bali alikuwa ni mwenye nyumba mwenyewe aliyejibadilisha umbo. Na ndio maana hata ulipomkuta amefariki kwenye chumba chako, wazo la kwanza lililokujia ni kwenda kumtupa kwenye msitu ule. Huu ndio ulikuwa ni mpango wake. Ndio ulikuwa mpango wake huo, lakini kaimani kako kadogo ndio kamekuponya. Ungekuwa na imani kubwa ya kumwabudu muumba wako, basi usingeweza kabisa hata kupanga sehemu ile. Sauti ile ikamaliza. Nikabaki nikiwa kwenye bumbuazi nisijue nini la kufanya. Nilikuwa nashangaa tu. Nilishangaa tu. Sasa wako mnamsaidiaje rafiki yangu? Mwalimu Mazebo alizungumza kuongea na sauti ile ambayo tangu ianze kuzungumza tu kumtupia swali lolote. Sauti ile ilicheka sana, ilicheka sana sauti ile. Ikaendelea kucheka na kisha ikaanza kulia na baadaye ikaanza kunguruma. Mmeingia katika vita kubwa sana, na hii sio vita ya binadamu kwa binadamu, bali ni vita ya binadamu na jini. Hii ni vita kubwa sana, na hakika hatuwezi ishinda isipokuwa kwa nguvu za msaada wa Mungu. Alizidi kunichanganya sana. Alizidi kunichanganya sana. Mungu anawezaje kutusaidia wakati mwenyewe alishasema imani yangu ni ndogo? Nitawezaje kupambana na familia ile ya majini? Sikuweza kupata kabisa majibu. Sikuweza. Sisi tutakupa dawa, lakini bila Mungu kuidhinisha haitoweza kusaidia kabisa. Hiyo dawa inabidi ukaifanyie ndani ya msitu ule. Nilishtuka sana, nikayatoa macho yangu kwa mshangao. Ni vipi nirudi tena katika msitu ule ambao niliingia ndani ya siku moja lakini nikatoka ndani ya mwezi mmoja? Nilistaajabu sana. Niliweza kushangaa sana mara baada ya kuambiwa vile. Inabidi ufanye haraka iwezekanavyo, la sivyo hautokuwa hai muda wowote kuanzia sasa. Akazidi kuzungumza kauli zilizozidi kunichanganya. Alizidi kuzungumza vile. Akapiga kelele pale na kisha akachukua ngozi ya mnyama pamoja na azima na kuifungia pamoja kwenye mkono wangu wa kulia karibu na kwapa. Kisha akanifunua shati langu na kuchukua wembe, akanichanja nao mara tatu kifuani na mara tatu chini ya kitovu. Na baada ya pale akachukua unga ndani ya kile kibuyu ambacho nilikuwa nimenuizia maneno hapo awali, na kisha akausiribia ule unga mle ambamo alikuwa amenichanja. Binadamu ana vitu viwili ambavyo vinategemeana katika maisha yake, kivuli pamoja na mwili halisia. Kimoja kikichukuliwa kingine kitashindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Na wachawi pamoja na viumbe wabaya hususan majini wanatumia sana kivuli ili kukidhoofisha.
Bila kivuli basi lolote haliwezi kutokea, kwa sababu inaaminika asiyekuwa na kivuli ni maiti peke yake. Kivuli ninachozungumzia hapa si kivuli ambacho kinatoka baada ya kumulikwa na jua. Hapana, bali ni kivuli cha roho. Hivi ninavyozungumza na wewe unavyojiona, tayari kivuli chako kimeshachukuliwa muda mrefu sana. Wapo katika mchakato wa kukuangamiza. Kama nilivyosema awali, nafsi yako iliyokuwa na uungu ndiyo iliyosababisha kukawiza suala hili, lakini ukichelewa basi wataweza. Sauti ile ilizungumza mara baada ya yule bibi kunipaka ule unga katika mwili wangu. Kwa kweli maneno yale yalinichanganya sana. Ni vipi kivuli changu kimechukuliwa? Lakini sikupata majibu. Sikuweza kupata majibu. Sikuweza kupata kabisa majibu. Sasa suluhisho hapa sio kuhama ile nyumba uliyopanga wala mkoa huu unaoishi, maana hata uende nchi gani hautoweza kabisa kukwepa, kwa sababu kivuli chako tayari wanacho. Sauti ile kutokea kwenye kinywa cha bibi yule ilizidi kunichanganya sana, kwa sababu katika moyo wangu nilikuwa na lengo la kuhama kabisa mji pindi tu nitakapotoka pale kwa mganga. Maneno yale yakanivunja kabisa moyo. Nilivunjika kabisa moyo mara baada ya kusikia maneno yale. Swali bado lilikuwa ni vipi nitaweza kupambana na majini kuwania kivuli changu. Akili ilikuwa inawaza mengi sana mpaka nikajistukia kichwa kinauma. Kilikuwa kinauma tu kichwa. Kichwa kilikuwa kinauma sana mara baada ya mawazo mengi. Sasa ili kujikomboa katika kifungo hicho na uepukane nao kabisa, ni lazima urudi ndani ya ule msitu, sehemu ile ile uliyoitupa ile maiti uliodhani kwamba ni maiti yasiwajibu. Akanyamaza na kuanza kuunguruma. Nikamtazama Mwalimu Mazibo kwa uoga mara baada ya maneno yale. Nikagundua kwamba hata Mwalimu Mazibo pia alikuwa anawaza vile vile. Ni lazima ukachukue kivuli chako pale. Ni lazima. Alizidi kusisitiza swala hilo lililokuwa linazidi kunichanganya na kuumiza kichwa changu haswa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile, lakini sauti ile ikazungumza kukutahadharisha. Nikakaa kwa makini kuweza kusikiliza. Ikaendelea mara baada ya kujiungurumisha kama kawaida. Kuna mambo ya kuzingatia. Lolote kati ya hili ambalo nitakwambia hapa likienda kinyume, basi hutopata tena kivuli chako na kifo kitakuwa hitimisho lako. Alizungumza vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 19 ndani ya Msitu wa Gwizulu.